Ikiwa serikali inafanya jitihada kubwa kukarabati miundombinu mbalimbali ikiwepo miundombinu ya reli, kuna baadhi ya wenzetu ambao ni wananchi wa Tanzania kabisa wazawa wamekuwa ni chanzo cha kuharibu miundombinu hii. Mohamed Maganga amekamatwa na nati za kufungia mataaluma ya reli takribani nati 700. Anafafanua zaidi kamanda wa polisi mkoani Morogoro Wilbroad Mutafungwa.
Huku katika stesheni ya reli ya kati ndani ya manispaa Morogoro kwenye karakana ya kampuni ya Kichina iitwayo CCECC ambayo inasimamia ukarabati wa reli ya kati. Alikamatwa mtu mmoja ambaye anaitwa Mohamed Juma Maganga mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Tungi, mlinzi wa eneo hilo wa kampuni ya COPS Security inayohusika kufanya ulinzi wa mradi wa ukarabati wa reli hiyo ya kati. Alikutwa katika karakana hiyo ya Kingolwira akifungua nati za reli hiyo. Baada kuwa sasa amepatikana, amekutwa anafungua nati, alikamatwa mara moja na upekuzi ukaenda kufanyika nyumbani kwake. Katika upekuzi nyumbani kwake ambapo ni mtaa wa Tungi ndani ya manispaa ya Morogoro, aliweza kupatikana akiwa na nati 707 za mataaluma ya reli yenye uzito wa kilogramu 75 zikiwa zimefungwa kwenye viroba vitatu. Nati hizo ni mali ya shirika la reli Tanzania na zinatumika kwa ajili ya kufunga mataaluma ya reli kwenye ukarabati wa reli unaoendelea wa reli ya kati. Mtuhumiwa huyo anaendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapopatikana, uchunguzi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kitongoji cha Minjenja ambacho kiko wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro, mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel Nelson ana umri wa miaka 28, mkulima mkazi wa kijiji hicho, alikuwa amekamatwa kuhusiana na tuhuma za kumtorosha binti ambaye anaishi na wazazi wake. Sasa baada ya kuwa amekamatwa, ililazimika kufanyiwa upekuzi kama ulivyo utaratibu wetu wa kazi za polisi. Katika upekuzi huo aliweza kukutwa na madawa mbalimbali na vifaa tiba ambavyo alikuwa anavimiliki pasipo uhalali. Vifaa alivyokutwa navyo ni kanula, MVA set tube, stethoscope, B machine, clinical coat, metal tray, myosizer na vifaa vingine mbalimbali ambavyo kama nilivyosema vyote hivyo alikuwa anavimiliki pasipokuwa na kibali. Sasa taarifa ambazo pia tunazo na tunaendelea kuzifanyia uchunguzi ni kwamba kijana huyu amekuwa pia akitoa huduma za kitabibu nyumbani kwake pasipokuwa na vibali. Sasa amekamatwa, anahojiwa na utaratibu wa kisheria ukikamilika ataweza kufikishwa mahakamani.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.